Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Hii ni aya ya mwisho, aya nambari 40 katika Suratu Naba. Mwenyezi Mungu anasema inna andharnakum adhaban qariba, hakika sisi tumeshakutahadharisheni na adhabu iliyo karibu. Hiyo sehemu ya mwanzo katika aya hiyo tulizungumza katika darasa zilizopita, na leo inshallah tutamalizia katika nukta zinazofuatia mbili. Nukta ya kwanza, yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu. Hii nukta ya mwanzo, siku atakayoangalia mtu yale ambayo imetanguliza mikono yake kufanya. Kwa kuwa binadamu anasaidiwa sana na mikono, hapo ikatajwa mikono ndiyo chanzo cha mambo yote, lakini si muradi mikono tu, bali macho kama yametizama, masikio kama yamesikiliza, mdomo kama umesema, miguu kama imekwenda, alimuradi hapo itakuwa hali namna hiyo. Yauma yanzuru almar'u, siku ambayo ataangalia mtu, ma qaddamat yadahu, yale ambayo imetanguliza mikono yake mwenyewe kuangalia na mwanadamu. Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu macho ya kuonea mambo, na kwa macho hayo binadamu anapoangalia mambo fulani huwa anaburudika, huwa anafurahi, huwa moyo wake unatulia kwa kutizama mambo hayo. Lakini kwa macho hayo hayo kuna baadhi ya mambo binadamu akayatizama yanamuudhi, yanamhuzunisha, yanamkera na yanampa ghadhabu au yanamtia hofu kubwa, hawezi kutizama. Kuna baadhi ya mambo mwanadamu akiyaona pengine atazimia, apoteze fahamu kwa kile kitisho kilichomo ndani ya mambo yale. Na kuna baadhi ya mambo akiyaona tu basi anaweza akaruka na akili asijijue anafanya nini wakati ule, kwa ile furaha iliyomzidi mno. Mwenyezi Mungu hapa anaahidi atawaonyesha viumbe vyake mambo. Yauma yanduru almar'u, hiyo ni siku ya Kiyama ambapo atatizama mtu Ma qaddamat yadahu, yale ambayo imetanguliza mikono yake ikiwa mazuri au mabaya. Min khairin, ikiwa ni katika mema, iktasabahu fi dunya, ambayo yeye kayachuma hapa duniani, au sharrin, au katika mambo maovu salafa, ambayo yeye kayatanguliza nyuma. Basi kwa hakika hali atakayokuwa nayo mwanadamu wakati huo ni hali ambayo ngumu, au ni hali ya furaha iliyopita mpaka. Fayarju thawaba Allahi ala salihi a'malihi, mja atataraji wakati huo thawabu za Mwenyezi Mungu juu ya mambo yake mema aliyoyafanya, maana atayaona waziwazi, na mtu ataonyeshwa tokea alipozaliwa na mama yake mpaka kulelewa kwake mpaka kupata fahamu kwake mpaka kuanza kubalighi kwake, yote yatakuja mbele yake. Wayakhafu iqabahu ala sayyi'iha, na ataogopa mateso ya Mwenyezi Mungu juu ya yale mambo mabaya aliyoyafanya. Amma almar'u almu'minu, mja aliye mu'min, yahdharu as-saghirata wa yakhafu al-kabirata. Mja mu'min pale atakuwa anayaogopa yale madogo madogo na anayatahadhari madogo na anayaogopa makubwa. Hata yale madogo madogo anayofanya wakati ule kwa kishindo cha siku ile, atakuwa atahadhari, sijui nitalipwa nini mimi kwa kitu hichi. Na yale makubwa kama kayafanya makubwa, basi yatamtia hofu kubwa sana. Huyo ni mu'min. Upande wa mu'min uko hivyo, yahdharu saghira, mu'min atakuwa anayaogopa hata yale madogo madogo, hajui mambo yatakuwaje itakapopimwa mizani yake. Maana anaona kila kitu, anaona pako pala katumbukia kufanya madogo madogo na pako pengine katumbukia kufanya makubwa. Wayakhafu alkabir, na atakuwa anayaogopa yale makubwa makubwa, hawezi atakayotizama. Huyo ni mu'min. Na kwa upande wa kafiri, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turab, yeye ndo kabisa atasema ya kwamba ama leo siku nzito, yale eti mimi kama ningelikuwa mchanga, udhia ukamalizika na nisingeletwa hapa kwa ajili ya hisabu. Ya laitani kuntu turaba. Yaqulu ta'ala dhikruhu, anasema yule ambaye limetukuka jina lake. Wayaqulu alkafiru yawmaidhin tamanniyan, atasema kafiri siku hiyo kwa kutamani. Na kutamani kwa Kiarabu inakuja katika harfu za laiti. Laiti ni harfu tamanni, ni harfu ya kutamani ambayo inakuwa baida alwuqu, kitu anachokitamani mtu kiko mbali na yeye. Ama kutaraji ni kitu ambacho kipo karibu na yeye. Mu'min atakuwa anataraji thawabu kwa sababu ziko karibu na yeye. Na kwa nini akataraji? Kwa sababu anaona akafanya mema. Lakini kwa upande wa kafiri atakuwa anatamani, na kutamani ni kitu ambacho kiko baida alwuqu, mbali kabisa kutokea kwake, ndio kutamani. Hapo inatumika harfu ya laiti. Laiti ingekuwa hivi, ya laitani, ndio kaleta harfu ya kutamani pale, ya laitani, ya laiti mimi kuntu turaba, ningelikuwa mchanga. Jambo hilo liko mbali na yeye, hawi mchanga. Na atatamani hivyo lima yalqa, kutokana na yale atakutana nayo, min adhabi llahi, katika adhabu za Mwenyezi Mungu, alladhi a'addahu, ambazo amekwisha kuzitayarisha, li ashabihi alkafirina, kwa watu wake makafiri. Adhabu hizo atasema kafiri, ya laitani kuntu turaba, ya laiti mimi ningelikuwa mchanga, kalbahaimi allati ju'ilat turaban, kama ambavyo siku ya Kiyama wanyama wote watafanywa kuwa ni mchanga. Udhia umekwisha.
Yauma yandhuru almar'u, nukta hii, siku atakapoangalia mja, ajitizame kila mtu wakati anapoliangalia jambo la kumfurahisha vile anavyokuwa vipi, chochote kipendacho, namna gani moyo wake unapokuwa pale unapotulia na kuburudika na kufurahi. Ikiwa yeye mathalan ni mpenzi wa michezo, na kwa bahati katika television kikaja kipindi cha michezo, mchezo unaoupenda yeye, ikiwa ni mpira, ikiwa ni magumi, ikiwa ni miereka, ikiwa athletics, anapenda yeye. Tizama wakati ule namna gani mtu anavyokuwa burudiko lake la moyo. Ikiwa yeye ni mpenzi wa Qur'ani, pale ghafla kwenye television amekuja msomaji wa Qur'ani, namna gani anavyokuwa pale mpenzi wa kitu kile, huwa hapendi kimalizike, atakaone tu kwa muda wote. Na wakati kinapokuja kitu cha kuchukiza, na ajitazame mtu vipi anakuwa kinapokuja kitu cha kuhamakisha, cha kukera, vipi anapokuwa, hataki kuona. Kama itakuwa ni kitu ambacho kiko katika mamlaka yake, television yake mwenyewe nyumbani, anaamua kuifungilia mbali. Na kama hakiko katika mamlaka yake, pengine ataamua kuondoka, hapakaliki, kwa sababu ameona jambo ambalo halimfurahishi. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wa wudhi'a alkitabu, na litawekwa daftari la kila mtu na matendo yake aliyoyatenda. Wa wudhi'a alkitabu fatara almujrimina, basi utawaona waovu siku hiyo, mushfiqina mimma fihi, wanayaogopa yaliyomo ndani ya daftari hilo. Wayakuluna ya wailatana, na watasema waovu, ole wetu sisi, mali hadha alkitabi, lina nini daftari hili? La yughadiru saghiratan, halikubakisha hata dogo, wala kabiratan, seuze kubwa, illa ahsaha, isipokuwa daftari limelidhibiti barabara jambo lile, ili mtu aone. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, wakati gani huu? Wakati atakapopewa daftari lake la amali yake na amali zake. Kuna watakaopewa kwa upande wa kulia kwa heshima na taadhima, na kuna watakaopewa kwa upande wa kushoto kwa jeuri na ufidhuli, na kuna watakaoambiwa kwamba zunguka upande wa kulia, pokea buku lako nyuma. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, na ama yule atakayepewa daftari lake kwa nyuma ya mgongo wake, geuka, chukua. Fasawfa yad'u thubura, basi wakati huo atayaomba mauti. Ndio kule kusema ya laitani kuntu turaba. Fasawfa yad'u thubura, ataomba bora kufa kuliko uhai huo atakaokuwa nao yeye. Basi wawudhi'a alkitabu, na litawekwa daftari la amal la kila mmoja. Fatara almujrimina, basi utawaona waovu siku hiyo, mushfikina, wanayaogopa mimma fihi, yale yaliyomo ndani ya daftari hilo. Wayakuluna, na watakuwa wanasema ya wailatana, e ole wetu sisi, ma li hadha alkitabi, lina nini daftari hili? La yughadiru saghiratan, halikubakisha dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limelihifadhi. Na naam, Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta yote walioyatenda yako waziwazi mbele ya macho yao. Hadiran yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta yote ambayo wameyatenda wenyewe yako wazi wazi mbele ya macho yao. Atajiona mtu wakati pale gani anaingia, ikiwa pa kumfurahisha atapenda atizame tu vile anavyoswali, alipokaa darasani, ataona mtu wapi kaingia na wapi kakaa, na atajiona mtu wapi kaingia na wapi kakaa. Kama itakuwa ni pabaya paovu, hapendi kuona.
Wala yadhlimu rabbuka ahada, na katika maonyesho hayo yaliyomo katika daftari hilo, hatadhulumu Mola wako aliye mlezi wako, hatomdhulumu hata mmoja. Atamuonyesha kwa mujibu alivyotenda kweli kweli. Hatamuonyesha kitu kumdhulumu, hatamwandikia kitu ikawa kamdhulumu hakufanya. Lazima atathibitisha yeye mwenyewe kwamba kweli kile mfanya mwenyewe. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu analeta tena habari hii ya yauma yanzuru almar'u, ni nukta ya kutizama hii. Na katika kutizama mtu kama ataona jambo la kumkera, pengine aanguke chini apoteze fahamu hapa duniani, anapoona mtu jambo la kumtisha. Kuna wengine hupata homa, kuna wengine hupata wazimu anapotazama jambo fulani. Kuna mwingine mgonjwa hawezi kuona hata jongoo. Siku atakayoona jongoo tu anapita mbele yake, basi anaweza kaanguka mtu. Jongoo hawezi kumtizama. Kuna mwingine hawezi kuona nyoka. Kuna mwingine hawezi kuona damu nyingi ya binadamu imwagika, ataanguka chini ya vile baridi au apoteze fahamu muda mrefu. Kwa nini? Ameona damu. Kila mmoja ana jambo lake ambalo linamkera au linamtisha. Basi huku kutizama huko Mwenyezi Mungu atamuonyesha kila mmoja amali zake. Mwenyezi Mungu anasema tena katika aya nyingine, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Yauma tajidu kullu nafsin, siku itakayokuta kila nafsi, ma amilat min khairin, kile ambacho nafsi hiyo imetenda ikiwa katika mambo ya kheri, muhdara, kimehudhurishwa mbele yake katika daftari lake kimeandikwa sawa sawa. Kheri hata moja hakuna itakayobakishwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi kwa yule ambaye ametenda amali ya kheri na iwe na uzito hata iwe mdogo namna gani, kama chembe ya mithqal au chembe ya khardali, yarahu, ataiona chembe hiyo. Hata kama ni kuokota takataka kidogo kutoka msikitini akatupa nje, pia ataona. Kwake yeye pengine ameona kazi ndogo sana hiyo, kumbe mtume Mwenyezi Mungu katika mambo aliyoonyeshwa anasema, uridat alayya ujura ummati, nimeonyeshwa mimi malipo wanaopata umati wangu, hatta alqadhatu, hatta alqadha, mpaka takataka ndogo, yukhrijuha arrajulu min almasjid, anaiokota mtu kuitoa msikitini kuitupa nje. Nimeonyeshwa na nikamwona mtu mtukufu sana huyo anaofagia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Basi yauma tajidu kullu nafsin, siku ambayo itakuta kila nafsi, ma amilat min khairin, kile ambacho imetenda ikiwa katika kheri, muhdara, kimehudhurishwa kwa ajili yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wama amilat min su, na kile ambacho nafsi hiyo imetenda katika uovu vile vile, maana yake muhdara, kitahudhurishwa mbele yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, na yule ambaye ametenda hata chembe ndogo namna gani ya shari, na iwe ni punje ndogo labda ya atom isiyoweza kuonekana hata kwa macho uzito wake, basi ataiona vile vile. Atashangaa mtu hata msengenyo wa nyusi nao pia umeandikwa katika buku lake, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kamsengenya mtu kwa nyusi tu, kamkonyeza mtu kwamba anapita huyo, kumbe hata kitu kama kile, hata kwa nyusi vile vile, kumbebedua mtu kwa mdomo, kamfinyia mdomo mwenzake, kamkonyeze huyo mtu mdomo tu, kaufanya mdomo wa chini kutoka nje zaidi, kwa maana ya kudharau namna hii. Basi hata kitu kama hicho pia kimo katika buku kimetiwa. Ndipo ataposema mtu, mali hadha alkitabu, leo lina nini daftari hili, limekusudia nini? La yughadiru, halikubakisha saghiratan, dogo dogo kabisa, wala kabiratan, wala lile kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limehifadhi buku hili. Wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta yote walioyafanya yako mbele yao. Na naam, wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hatadhulumu mola wako yoyote yule.
Yauma tajidu kullu nafsi ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Atakapoona mtu katika maovu itakuwaje? Tawaddu, nafsi ambayo imetenda maovu itatamani, lau anna bainaha, laiti kwamba ingelikuwa baina ya maovu hayo, wa bainahu, na baina ya mtu mwenyewe, au baina nafsi hiyo na baina ya maovu yale, amadan baida, laiti kama ingelikuwa ni masafa ya mbali mno. Tawaddu, nafsi itatamani, lau anna bainaha, laiti baina nafsi hiyo, wa bainahu, na baina ya uovu ule, amadan baida, laiti ingelikuwa masafa ya mbali. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu, na anakutahadharisheni Mwenyezi Mungu nafsi yake mwenyewe, kwa sababu wallahu raufun bil ibadi, na Mwenyezi Mungu ni mpole sana kwa waja wake. Hapo atapoona mtu basi hali yake itakuwa mbaya kabla hajapewa adhabu. Ile kuona tu peke yake ni adhabu, maana unapoona jambo usilolipenda peke yake ni mateso, ni adhabu. Macho ndo Mwenyezi Mungu alivyomjaalia namna anavyopeleka salamu kule kwenye moyo, na mwili mzima unakuwa haujiwezi. Mtu anapoangalia jambo la kumtisha, mtoto mdogo kama utamvalia uso tu unaouzwa madukani, uso wa kutisha, basi mwili wake wote haujiwezi, anaweza akapata homa na anaweza akapata maradhi kuanzia pale udogoni pale, maradhi yale yakaenda mpaka utu uzimani. Kwa nini umemvalia juso la kutisha? Huku ndo kuona kulivyo. Seuze tena kuona kwenyewe ni kuona kwa akhira, na mtu kile anachokiona ni kwamba sasa atakikabili, sio kwamba kaonyeshwa iwe basi, ni kwamba atakabili malipo ya matendo yale. Tawaddu, nafsi itatamani, lau anna bainaha, laiti kwamba baina nafsi hiyo, wa bainahu, na baina ya uovu uliotenda, amadan baidan, ingelikuwa ni masafa ya mbali. Atataka mtu mambo yake maovu yale yasionyeshwe, hataki kuona, na lazima aone. Wayuhadhirukumullahu nafsa, na anakutahadharisheni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe nafsi yake kwa mambo haya. Kwa hivyo peleka mambo mazuri, uende ukafurahi pindi utapoonyeshwa, uwe huwezi kuondoa macho yako, unataka uone tu yale kutwa kucha, uangalie tu, yanakufurahisha mno. Ndo kutazama kulivyo huko. Hachoki mtu kutazama jambo ambalo analipenda. Kila mmoja anachokipenda. Ukionyeshwa ukipendacho, basi inakuwa huchoki kuangalia, wala usingizi hauji, wala huendi miayo. Hakuna kuona boring katika mambo unayoyapenda. Kila mmoja na ajipeleleze katika kile anachokipenda pindi amekihudhuria kwamba hicho ndicho ninachokipenda, basi hakuna kuchoka wakati huo. Na huenda mchezo wa mpira wa miguu, football kwa mfano, unaochezwa kwa dakika mpaka 120, 90 zimekwisha, zikaja nyingine 120 ni 30, ikawa ni 120, basi bado mtu anaona kama kwamba amekaa pale kwa muda dakika 10 au 20, kwa namna ile game yenyewe ilivyo, uzito wake na furaha aliyoipata pale, ndivyo anavyoona kwenye macho yake, anaona kwa nini imekwisha, wala hachoki wala haendi miayo wala haoni uvivu. Huku ndo kutazama kulivyo. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma yanduru, na madhara tutazama, ina maana kishafufuliwa na kapewa hisia zake zote zilizonazo tokea duniani alikuwa naona, basi Mwenyezi Mungu atamfanya anaona tena tena, kuona kwa yaumul qiyama basi ni tofauti na kuona kwa duniani. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tumemuumba mwanadamu na tunajua yale ambayo yanaifanyia wasiwasi nafsi yake katika kuwaza mema na mabaya. Tunamjua nini kinapita kwenye moyo wake, tunajua sisi, na kabla ya kumpitikia tunakijua. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu naye sana huyo mja kuliko hata mshipa wake kuvutia pumzi, namna tunavyomtambua. Kwa hivyo hawazi kitu kwenye moyo wake, ila sisi tunajua mwanzo. Idh yatalaqa almutalaqiyani, kumbuka pale wanapopokea wapokeaji wawili. Idh yatalaqa almutalaqiyani, Kumbuka pale wanapopokea wapokeaji wawili katika amali zake mja, mmoja upande wa kulia anaandika mema na mwingine upande wa kushoto anaandika maovu. Ma yalfidhu min qawli, hatamki jambo lolote binadamu, illa ladaihi raqibun atidun, isipokuwa mbele yake yupo tayari mwandikaji kuandika. Wanufikha fi suri, na baada ya hapo tena amali zake litakuja kupulizwa ndani ya baragumu au chombo ambacho Mwenyezi Mungu anakijua mwenyewe. Dhalika ma kunta minhu tahid, ataambiwa leo haya ndiyo yale ambayo ulikuwa wewe ukijipuuza, ukijitahidi kuyakimbia. Wajaat sakratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahidi wa nufikha fi suri dhalika yaumul wa'id. Na litakapopulizwa baragumu itakuwa hii ndio siku ya makamio. Wajaat kullu nafsin, na itakuja kila nafsi, maaha saiqun, pamoja na nafsi hiyo kuna mchungaji wake anampeleka pahala pake, wa shahidi, na shahidi wake. Wajaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha, kisha mtu aambiwe wewe ulikuwa katika mghafala mkubwa na mambo haya. Kuona kwenyewe tunakuja hapo sasa. Fabasaruka alyawma hadid, leo kuona kwako binadamu kumekuwa kukali mno. Ataona mtu kwa ukali mno, sivyo alivyokuwa naona duniani. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku atakapoangalia mtu yale ambayo imetanguliza mikono yake yako mbele yake anayaona, ya kumuudhi na ya kumfurahisha. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, tukiwarejea wale ambao wamepewa mabuku yao ya amali zao, yule ambaye kapewa daftari lake mkono kulia, fayakulu, pale pale atababaika kwa furaha, aseme kinywa kipana, waambia walioko pale, haumqra'u kitabia, jamani njooni musome kitabu changu. Inni, hakika mimi, dhanantu, nilihakikisha, nikidhania dhania kwa duniani, nilikuwa na tamaa, anni mulaqin hisabia, kwa mambo niliokuwa nkenda nayo kwamba mimi nitakutana nayo sababu kama hii. Fahuwa fi ishatin radiya, basi mtu kama huyo atakuwa ndani ya maisha ambayo yamemridhia yeye, na yeye pia atayaridhia. Wapi maisha hayo? Fi jannatin, katika mabustani ya milele, alia, matukufu, kutufuha dania, vile vya kuchumwa vyake katika mabustani hayo vikaribu mno na wale walaji, haviko mbali, havihitaji mtu kutafuta ungoe wala kitu gani. Dania, karibu mno, na watumishi, bila yeye mwenyewe kuhangaika kwenda kuchuma, watumishi tele. Kulu, waambiwe kuleni, washrabu, na kunyweni, bima aslaftum, kwa yale mlioyatanguliza, fil ayami alkhaliya, katika masiku yaliyopita duniani. Huu ni upande mzuri sana. Allahumma ij'alna min haulai, Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa watakaopewa madaftari yao kwa upande wa kulia. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule atakayepewa daftari lake kwa upande wa kushoto, fayakulu, yeye atasema ya laitani, ndo ile kama katika sura Nabai, khairu ma yufassiru alqur'ana alqur'anu, kitu kizuri zaidi cha kufasiria Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Tazama aya zinavyokubaliana huku na kila unapokwenda na mambo yale yale. Fayakulu, atasema mtu muovu, ya laitani, ya laiti mimi, lam uta kitabia, nisingepewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hisabu yangu ikoje. Ya laitaha kanat alqadhiya, ya laiti hayo maisha ya kidunia yangelikuwa basi yamepita kamalizika, mimi basi, yani nisingefufuliwa hapa nikawa mtu tena. Ma aghna anni malia, haikuweza kunisaidia leo mie mali yangu niliokuwa nayo yote duniani ile. Sasa nakumbuka mtu kwamba alikuwa ni multi-billionaire na mali ile haikumsaidia kufanya lolote kwa ajili ya akiba ya akhera. Pengine Anajiona pale ni muflis, haifai kitu mali ile, na ilimwachisha mali ile kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, ikampa ujeuri. Leo hapa anasema ma aghna anni malia, haikuweza kunisaidia kabisa mali yangu, kumbe halaka anni, na pia umeangamia kwangu mimi sultania, ufalme wangu, utawala wangu, nguvu zangu nilizokuwa nazo. Mchamfunga, thumma aljahima salluhu, kisha jahannamuni mumtupe, atakavyoangukia vyovyote ndio hivyo hivyo. Thumma, na akifika kwa motoni, fi silsilatin, ndani ya vikuku vya mnyororo wa moto wa jahannam, daruha 70 dhira'an, urefu wake, ukubwa wake, dhiraa zake kama itapimwa ni 70 dhiraa. Faslukuhu, huo ndo mtamzongoresha nao. Kwa nini? Amedhulumiwa? Hapana. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na wala hakuwa na haja ya kujihimiza kuwatizama maskini na kula nini. Kwa hivyo falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hapatakuwa leo hapa katika mahakama hii, falaisa lahu, hana yeye upande wake, hahuna pahala hapa, hamimun, jamaa yoyote kumfia damu akamuokoa katika adhabu hii. Hata kama atakuwa mtume ni baba yake, hawezi kumwokoa mtu mwovu. Falaisa lahu alyawma hahuna hamimun wala taamun, na wala hana chakula chengine illa min ghislin, isipokuwa chakula cha miba kutokana na mti wa zakumi. Chakula cha miba ni kutokana na mti unaoitwa mzakumi. Inna shajarata zakumi taamul athim, hakika mti wa mzakumi ni chakula cha watenda madhambi, hicho special kimewekwa. Fi asli aljahimi, tena umeota katikati ya jahannam. Taluha, matawi yake, vilele vyake, kaannahu ruusu shayatini, kama kwamba ni vichwa vya mashetani. Na watu watakula chakula hicho kwa nguvu, si kwa hiari, na wakila vitakuwa vinawakwama. Ndio maana akatamani yule kafiri awe laiti mchanga, kwa sababu anaona ile mambo yalivyo, anaona kwenye kioo cha television kule motoni, kabla hajakuwa zamani kuingia, anaona watu wakoje. Basi anatamani kwamba bora angekuwa mchanga akakanyagwa. Basi yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku atakapoona mja yale ambayo imetanguliza mikono yake yako mbele yake, muhdara, yamehudhurishwa. Hapo atakapoona, wayaqulu alkafiru. Nukta ya pili sasa tunaingia, wayaqulu alkafiru, na atasema kafiri, ya laitani, ya laiti mimi, kuntu turaba, ningelikuwa mchanga. Ya laitani kuntu turaba, ya laiti mimi ningelikuwa mchanga. Binadamu anayaona maisha yake ya binadamu si maisha kitu, sasa anatamani bora angelikuwa mchanga. Katika mtu ambaye alikuwa anajipenda mno katika viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, binadamu alikuwa duniani akijipenda sana, na katika jambo ambalo binadamu akilichukia zaidi kuliko yote, akichukia mauti. Fatamannau almauta in kuntum sadiqina wala yatamannawnahu abadan, mauti ni kitu ambacho hawatoyatamani katu. Siku zote mauti akiyakimbia, hakuna kitu kinamuudhi, kinamuogopesha, anakichukia ni mauti. Mauti yanatisha, mauti yanaogopesha, mauti ndio kitakachomharibia mambo yote. Leo ana khiari kuwa yeye awe ni mchanga. Ina maana hii mandhari iliyopo hapa ni mbaya sana kwa mwanadamu aliyetenda maovu duniani, ndiyo maana akatamani mchanga. Binadamu kufika kutamani kuwa mchanga, jua kwamba hali itakayokuwa hapo ni hali ambayo haiwezi kukadirika abadan. Huwezi kusimulia sawasawa mpaka ukaipata vile ilivyo, ila Mwenyezi Mungu amekurubisha kwenye akili zetu kututajia vitu ambavyo sisi tunavitambua. Kwa binadamu akizungumziwa katika hali kama hii, anakuwa hali ya mbaya sana. Kwa mfano, baada ya mtu kula chakula cha miba cha mzakumi kimemkwama, akipande akishuki, wataomba msaada wa maji. Wa in yastaghithu, na hapo watakapoomba msaada wa maji kusukuma kile ambacho kimekwama, angalau kende ndani tu, Wapate kupewa vingine. Yughathu, watasaidiwa, lakini bima'in kalmuhli, kwa maji ambayo mazito ya moto, utadhania ni myayuko wa shaba au namna ya mobili mchafu. Mtu kapanda chombo chake cha moto, kafika wakati anamwaga mobili mchafu, atakutia mafuta mengine, oil nyingine. Basi namna yake ni kama mobili mchafu, moto bila kiasi. Kalmuhli, kinywaji hicho yashwi lwujuha, kinababua uso, ngozi ya uso inababuka kwa moto wake kabla ya kufika tumboni, na ikifika tumboni faqataa am'aahum, kinakata machango yao. Tena kunywa kwenyewe watakunywa shurbal him, mnyo wa namna anavyokunywa ngamia mwenye kiu kubwa. Ngamia mwenye kiu kubwa, maana ngamia anaweza kukaa muda wiki nzima, hana haja ya maji, anakata masafa jangwani wiki nzima, anakwenda tu yeye, maji yake anayo mwenyewe, amestore katika mwili wake. Ajabu ya ngamia Mwenyezi Mungu alivyomuumba, anasema afala yandhuruna ila al-ibili, basi watu hawaangalii ngamia kaifa khulikat, vipi kaumbwa, anaweza kusafiri wiki nzima, hahitaji maji. Ndiyo maana Mtume siku alipoulizwa na sahaba mmoja, je, kama nitamkuta mbuzi kapotea au kondoo katika jangwa, nayo hakimu ya kumchukua huyu nifanyeje? Akaambiwa kama kumchukua wewe itakuwa ni kitoweo cha wanyama pori, mbwa mwitu na hivi na hivi, mchukue, chapotea mchukue. Akauliza, je, kama nitamkuta ngamia? Mtume akamwambia, du, kuko wapi na kumwokota ngamia we? Ngamia huwezi kumwokota kwa sababu ana maji yake katika mwili wake, ana chakula chake, na anaijua njia ya kurejea kwa bwana wake. Siku yoyote, hata baada ya miezi miwili mitatu, mwaka, atarudi kwao siku moja. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomfanya ngamia, na apotee miezi miwili baadaye atarejea kwao. Basi mnyo wenyewe atakaokunywa maji kama hayo, watakunywa mkupuo mmoja debe, mkupuo debe, mkupuo debe, na ikifika ndani faqataa am'aahum. Hii ndiyo hali ambayo kafiri ataionea bora awe mchanga. Ni hali ngumu sana. Na hivi ndivyo mwanadamu anavyokuwa wakati anapoona shari imemkabili mbele yake, kesi yenyewe ni mbaya, atakwenda kuchezea miaka maisha pengine, basi pale hutamani bora ardhi ipasuke aingie. Na wakati fedheha imetokezea katika jambo lake baya, siku nyingi akijificha, likitokeza hutamani ardhi ipasuke aingie pale pale. Huyu mwanadamu huyu akifika kutamani kuwa mchanga, haya mambo ataka kuzingatiwa sana, maanake kila mmoja anajijua kwamba yeye ni mwanadamu na vipi anavyojipenda mwanadamu, anavyoupenda mwili wake. Anakoga pengine kutwa mara mbili tatu, pengine nguo haistahimili kuvaa siku tatu nne tano, pengine mara moja mara mbili basi, mpaka nyingine. Pakulala pake pawe pazuri, nyumba yake iwe nzuri, chakula chake vile vile kizuri, anavyojipenda mwanadamu. Kufika kusikia kwamba atatamani kuwa yeye awe ni mchanga ukanyagwe, tudasu bil aqdami. Mchanga manake ni kitu ambacho kinakanyagwa na nyayo za watu, ataona bora iwe hivyo. Hii hali inaonyesha kwamba itakuwa ngumu sana, lakini si kwa watu wote, ni kwa wale waliotenda maovu. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, ambaye kamsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema yaqdi Allahu baina khalqihi aljinni wal insi wal bahaim, Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu kati ya viumbe wake. Majini watahukumiwa, binadamu watahukumiwa, na hata wanyama watahukumiwa. Tazama, hata wanyama watahukumiwa ambapo hawakupelekewa kitabu, hawakupelekewa mtume, lakini kiasi cha kuonyesha Mwenyezi Mungu uadilifu wake, basi hata kwa wanyama vile vile atahukumu. Yatosha ile akili yao ya ilhamu tu ya kujua tu, mnyama anayo ilhamu ya kujua sasa hivi nina njaa nikale, anajua tu ilhamu mnyama kwamba hii gari inakuja sasa hivi inaniponda, nakata mbio njia. Anajua tu ilhamu mnyama kapewa tu, huyu mwanadamu ataniua, anakimbia. Huyu mwanadamu ananiwinda mimi, kiteo chake mimi, anakimbia. Na anajua mnyama kwa ilhamu tu kwamba sasa ninampiga mwenzangu, nampiga pembe, namuumiza, anapigana naye. Anajua kwamba ile kupiga ni ubaya. Mengine ya sheria ya ibada nini nini nini, Hakupewa, lakini kapewa kitu cha kumsaidia kwenye akili yake kidogo tu. Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu hata kwa wanyama. Seuze tena yule aliyepewa ubora wa umbile. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Seuze huyu, huyu akapewa na vitabu vimuongoze, huyu akapelekwa na mitume kumfahamisha dini ni nini, halafu hajafanya kutaka yeye kisha basi, haiwezi kuwa basi bwana. Atapitisha Mwenyezi Mungu hukumu kati ya waja wake, majini, binadamu na wanyama. Wa innahu la yaqilu yawma idhin, na kwa hakika Mwenyezi Mungu atalipa kisasi siku hiyo kwa wanyama wale, aljamaa min alquranai, kutokana na mnyama aliyokuwa hana pembe. Atalipa kisasi Mwenyezi Mungu kwa mnyama aliyokuwa na pembe ambaye kamuonea bure alikuwa na pembe akimpiga. Hatta idha lam yabqa tabi'atun inda wahidatin li ukhra, mpaka itapomalizika hukumu tena hakuna yoyote aliyedhulumiwa hata katika wanyama. Qala Allahu, Mwenyezi Mungu atatoa tamko kwa wanyama, kunu turaban, haya wanyama nyote hesabu yenu nyie kuwe ni mchanga mara moja tu, na wanyama watakuwa mchanga mara moja tu, hukumu imekwisha, hakuna kuingia motoni wao, pale pale tu. Watapoona vile watu waovu makafiri, fa inda dhalika yaqulu alkafiru, hapo ndipo ataposema kafiri, wanyama wamelipwa lipwa mara moja hivi, pembe mpige huyu mpige huyu, kisha basi washakuwa mchanga, hakuna jahannam. Ya laitani kuntu turaba, atatamani yeye vile vile, ya laiti na mimi ningelikuwa mchanga udhia ukawa basi, ikiwa atatamani kule yaumul qiyama. Wa huwa alhalik, na huyu ndiye aliyeangamia, almufrid, aliyepuuza amri za Mwenyezi Mungu, alajiz, aliyefanya usiri katika ibada. Wama yamnauhu an yaqula dhalika, na hakuna cha kumzuilia yeye mwanadamu kuyasema hayo, kwa sababu waqad raja alayhi auratu amalihi, zimekusha chomoza waziwazi zile aibu za amali zake, ziko waziwazi. Lazima mtu atamani kuwa mchanga, kwa sababu ni mambo ya fedheha. Kuna watu wahukumiwa peke yao. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi ile, annahum abaduni sirran, kuna watu wameniabudia ibada kubwa kubwa kwa siri, hakuna mtu aliowaona, na hata wahesabu kwa siri katika vijidhambi vyao, siri, hakuna atakayeonyeshwa, ama yeye mwenyewe mtu ataona. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ya bunayya, Luqman al-Hakim anamwambia mwanawe, mwanangu, innaha in takum mithqala habatin min khardalin, na iwe punje ya amali uliyoifanya ni ndogo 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 khardal, fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi, na iwe imetendwa ndani ya pango la jabali au mbinguni au chini ya ardhi baharini, yati biha Allah, ataileta Mwenyezi Mungu amali ile. Kwa hivyo kuna watakaoonyeshwa amali zao kadamu nasi, mbele za watu, aibu kubwa itakuwa kule kuaibishwa mbele za watu, na watu walikuwa kimuona vingine, kumbe yuko vingine kwa matendo yake. Basi pale ndiyo ya laitani kuntu turaba. Hakuna kitakachomzuia kutamka hayo, kwa sababu zimedhihirishwa amali zake mbaya mbele za watu. Waqad istakbala arrahmanu, na kwa hakika huyu sasa amekwishamkabidhi Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Wa huwa alayhi ghadbanu, na ilhali ya kuwa juu yake amehamaki Mwenyezi Mungu naye, bila shaka lazima atamani bora awe mchanga. Fatamanna almauta yawmaidhin, ndipo atapotamani mauti siku hiyo, lakini hayawi. Walam yakun fi dunya shay'un, na mwanadamu hapajakuwa na jambo lolote duniani akrahu indahu, lichukizalo mbele yake, min almauti, kuliko mauti. Hapa sasa anayaona bora zaidi mauti. Mtume anasema la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin nazala bihi, asitamani mmoja wenu mauti kabisa kabisa, asiseme mtu bora nife kwa sababu ya dhara ya kidunia iliyomfika. Dhara hiyo na iwe ya ugonjwa, dhara hiyo na iwe ya umasikini, dhara hiyo na iwe ya aibu yoyote aliyoifanya, asitamani bora kufa, wala asifike mtu kujiua. Hajui kule endako kuna hukumu gani. Atakuja tamani mauti, atatamani awe mchanga, atatamani hivi na hatakuwa tena.
Bora aitumie mtu rasilimali yake ya uhai alionayo kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kutubia kwa Mwenyezi Mungu, na huenda Mwenyezi Mungu akampokea. Lakini kutamani mauti, Mtume kakataa kabisa umati wake usitamani mauti. Wa in kana la budda mutamanniyan, na ikiwa hapana budi lazima ayatamani, faliyakul, bora aseme hivi: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ahyini, nipe uhai mimi, idha kanat alhayatu khairan li, pindi utapokuwa uhai una khairi na mimi. Omba hivyo, na uhai utakuwa na khairi na mwanadamu ikiwa uhai ule anautumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anamridhisha Mwenyezi Mungu, una khairi na yeye uhai huo. Na anaweza kusema watawafani, Mwenyezi Mungu bora unifishe mimi, idha kanat alwafatu khairan li, pindi itapokuwa hayo mauti ni bora kwangu mimi. Lakini asikate bora kufa, bora kufa, bora kufa, bora kufa. Hapana, Mtume kakataa jambo hilo kwa sababu kule kuna hali nyingine, kuna hali ngumu. Na huku kutamani kwa kafiri kuwa mchanga kunaweza kuwa ni katika maana zote mbili. Kunaweza kuwa mchanga wenyewe anaotamani ni ule mchanga wa dunia, au inaweza kuwa kutamani mchanga wenyewe mchanga wa kule kule akhera, kama ilivyokuja katika tafsiri mbalimbali. Anasema mufasiri An-Nafasi katika tafsiri Al-Asas, kutamani huku ai fi dunya, yani duniani, falam ukhlaq, yani bora mimi nisingeliumbwa kabisa. Anaona kule kuumbwa kuna maana, na ilhali ya kuwa kashangilia umbile lile, kajiona hakuna kama yeye, na alifika mpaka kumkataa Mungu hayupo. Sasa anaona bora nisijiumbwa kabisa, wala mukallaf, na wala nisingepewa amri yoyote mimi kuitekeleza habari ya swala wala nini, nisingekuwa duniani. Au laitani kuntu turaban fi hadha al-yawm, au itakuwa ya laitani kuntu turaban fi hadha al-yawm, hapa siku ya kiyama. Falam ub'ath, nisingelifufuliwa, bora ningebaki kaburini kule kule kwa basi. Hana haja ya uhai kabisa binadamu. Qala Ibn Kathir, na Ibn Kathir vile vile akasema katika tafsiri yake, tafsiri Quran al-Azim, ay yawaddu al-kafiru yawma idhin, atatamani kafiri siku hiyo, annahu kana fi dari dunya turaban, bora kule duniani asingekuwa binadamu, angelikuwa mchanga unaokanyagwa na watu tu, unaokanyagwa na mbuzi, wanyama, binadamu, nani nani, kule duniani kule. Walam yakun khuliqa, na bora angelikuwa hakuumbwa, wala kharaja ila alwujudi, wala hakutoka katika ulimwengu, kuwa yeye ni miongoni mwa viliomo duniani. Wadhalika, na atayatamani hayo, hina ayana adhabu llahi, wakati itapodhihiri adhabu ya Mwenyezi Mungu, wa nadhara ila a'malihi, na akatizama katika matendo yake mwenyewe alfasida, yaliyokuwa mabaya, ndipo atapotamani hayo. Atapoyaona hayo, kad sutirat alaihi, yameandikwa juu yake, biaidi malaika, kwa mikono ya malaika, asafarati alkirami albarara, ambao ni wema wasiosahau, wasioghafilika, wasiopendelea. Wakila, na vile vile imesemwa, innama yawaddu dhalika, hakika atayatamani hayo, hina yahkumu Allahu baina alhayawanati, wakati atapoamua Mwenyezi Mungu kati ya wanyama, allati kanat fi dunya, ambao walikuwa duniani wanyama wale wakidhulumiana, wakipigana, wakitafunana, namna kama hiyo. Fayafsilu bainaha bihukmi al-adli, Mwenyezi Mungu atapitisha upambanuzi baina ya wanyama, hukumu ya uadilifu kabisa kwa wanyama, alladhi la yajuru, hukumu ambayo haina ujeuri ndani yake kupendelea. Hatta innahu la yakdhi lishati aljamma, mpaka atafika Mwenyezi Mungu kumhukumia mbuzi mwenye pembe, mbuzi asiyokuwa na pembe, minashati alquranaa, kutokana na mbuzi mwenye pembe atamlipia Mwenyezi Mungu mbuzi yule. Fa idha faragha min alhukmi, atakapomaliza Mwenyezi Mungu katika hukumu yake, minha, kwa wanyama hao, qala laha, ndipo atapoambia wanyama, haya basi yale yamekwisha, kuni turaban, kuweni nyinyi ni mchanga.
Fatasiru turaban, wanyama wote watakuwa mchanga pale pale. Fa inda dhalika yaqulu alkafiru, hapo ndipo wataposema kafiri, ah, ya laitani kuntu turaban, na mimi bora ningekuwa mchanga. Ai kuntu hayawanan, yani na mimi bora ningelikuwa ni mnyama. Fa arji'u ila turabi, nikapata leo kurejea kwenye mchanga kama walivyorejea wanyama mchangani. Hivi atatamani binadamu siku ya Kiyama. Sura An-Nabai kwa hakika imemalizikia hapa. Inshallah katika darasa ya tafsiri tutaianza sura inayokabili mbele yake, sura An-Nazi'at. Taingia sura hii kwa leo inshallah, tufikie hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa 'azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala karban illa farajta wala 'ayban illa satarta wala daynan illa adayta wala maridan illa shafaita. Allahumma wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala 'asiyan illa hadaita wala mazluman illa nasarta wala zaliman illa qaharta wala ghaiban illa ila ahlihi ghaniman saliman radadta wala hajatan hiya laka ridan ولنا صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس، يا رب اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ضعفاء فقونا، اللهم إننا أذلاء فأعزنا، اللهم إننا فقراء فأغننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. أحينا على كلمة التوحيد وأمتنا على كلمة التوحيد واحشرنا على كلمة التوحيد. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.